2022, hata wale mnasema lazima Raila aende kuwa chairman wa AU, he cannot be the chairman of the AU until and unless he's sponsored by the government of the Republic of Kenya. Na Rais Ruto tayari amesema Raila is a candidate for the chairmanship of AU.
Na mtazamaji, video niliyoweza kuitanguliza ni video ambayo Mheshimiwa Moses Wetangula ameweza kuthibitisha wazi kwamba serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto imeweza kumuidhinisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwania nafasi ya uwenyekiti katika AU, kinyume na jinsi ambavyo iliweza kubainika kwamba huenda mabadiliko yakaweza kufanyika ili Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kuchukua nafasi hiyo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke, pia imeweza kubainika kwamba viongozi wa serikali Kenya Kwanza wameweza kuweka tofauti kando za kisiasa zilizokuwa zikiendelea nchini Kenya mwaka 2023. Hii ni kutokana na maandamano mazito ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuyaongoza dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, huku leo hii serikali ya Kenya Kwanza ikimuidhinisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwania wadhifa kuwa mwenyekiti mpya wa AU, huku habari njema ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kupata nafasi hiyo na kuongoza Afrika Mashariki. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli nzito ambayo Mheshimiwa Moses Wetangula ameweza kuizungumza? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.